Lakini ningekuwa mimi mjini sana.
Ndio hivyo mume wangu.
Yaani umenipiga tafu sana.
Ndio maisha ya kusaidiana.
Au sio?
Eh.
Kwa maana kusongea ngali hengu mpaka kupata kazi ngachitoto.
Lazima nikusaidie bebi wangu ninavyokupenda.
Kweli kabisa yani. Wewe kweli mapenzi yako ya ukweli.
Eh.
Yaani sana nimefika mjini sina msingo. Lakini umenipokea vizuri sana.
Wewe si ulikuwa uniamini?
Kwa sasa hivi kweli nakuamini mpenzi wangu kweli.
Tushakuwa ndoa tena.
Sana. Yaani mpaka umenibadilisha dini.
Eh.
Nimekuwa Mkristo.
Umenifuata nakwambia mapenzi haya.
Mwanangu twende.
Mapenzi ya moto.
Eh.
Bwana na mtoto wangu. Sasa mimi nakupenda, nataka kuoe.
Mama, usijali mama, mimi akinihudumia tu.
Umesikia? Nakupenda. Nampenda. Siku una miaka mingi ujue.
Kweli.
Hey, Odi.
Hey, mama.
Hey.
Hai jamani mama.
Mwanangu.
Haya ya.
Wow. Hey.
Mama.
Umdudu gani?
Hapana mama.
Eh?
Si mdudu mtu. Mama umeingia?
Mwanangu. Eh, bwana nyumbani.
Ndio ndio.
Familia yote imechagua mke bora huyu.
Ah.
Hey. Yaani familia yangu yote, wajomba zako, bibi na matambiko yote.
Eh. Yaani ina maana umefanyaje mama?
Nampenda huyu. Eh?
Umefanyaje?
Huyu nampenda huyu. Na familia yote tumechagua kwamba wewe mwanangu wewe. Huyu ndo mke wako. Na mahali kule ng'ombe tushalipa. Basi sawa baba.
Ndio.
Anataka heshima.
Mama yani hapo yo.
Kaa chini mume wangu.
Mwanangu njoo.
Emwe toka kule.
We.
Wewe vipi kujipitisha kwa meza watu? Una aibu, umetoka kijijini eti huko uletwe hapa kwa mume.
Kijijini.
Mume wewe umemweka.
Huyu ndo kutoka kwenye tumbo langu hili mimi. Hili. Sawa?
Yeah.
Haya. Tumeoa nyumbani kijijini.
Ndio ndio.
Eh. Wewe unaitwa Samsoni. Lakini mke tumeoa nyumbani ng'ombe. Eh, we.
Unanikanyaga mie. Kaa kwa adabu.
Mama, nitampiga.
Mwanangu. Eh?
Umpige nani?
We.
Wewe unakuja hapa umekaa hapa mama, unajua hapa kwa nani? Hadi mnajiongelesha ongelesha hapa, mnajua kwa nani? Nitawafukuza, nitaitia wezi. Mjini hapa leo umekubali umeletwa huko kama maboga umekuja hapa. Mguu lako nyoshia huku.
We.
Mama.
Mume wangu nitawafukuza hao.
Mama, mwambie nimelipiwa ng'ombe
Yaani sio.
Ama ongea
ngapi?
Baba,
basi.
Mama.
Mwambie
ng'ombe saba tumelipa.
Eh.
Mjomba wako katoa ng'ombe watatu.
Eh.
Usiniguse mimi.
Na mjomba wako mwingine katoa ng'ombe wawili.
Eh.
Na mali tumelipa. Huyu ni mke wako.
Eti mke wake. Hapa ndio itajulikana mbivu na mbichi.
Sawa? Kama wewe mwanangu mwenye tumbo langu hili.
Mama.
Sawa? Umeona tumbo langu hili? Tumbo langu la uzazi kwako wewe. Samsoni.
Ndio.
Hayo mama maneno tu.
Samsoni mke wa familia huyu.
Mama.
mimi ndo mke wa Bambo.
Familia tumemchagua huyu.
Mama. Mama.
Utajua.
Nimetolewa mali milioni ngapi?
Mama. Wewe ndio ulimleta huyo?
Kwenye familia tumemchagua.
Mama, ngoja tuongee pembeni. Mama samahani.
Mungu wangu.
Wai hapa baby.
Ah, sawa.
Baba. Baba yangu. Mungu wangu. Kwani mwanangu?
Yaani shoga ndo ujipange, mimi ndo nimeshafika na siondoki. Yeah, yaani mimi ndo mke wa Bambo.
Unajua mume wako hapa ndio mwenye chumba.
Ha, ndo nimeolewa na familia nzima.
Dada umeumbuka, utambeba huyo mtenda huko.
Kwani humo ndani kuna vitanda vingapi?
Ndio nikwambie kuna kitanda vingapi vipi viwili, labda ulale sebleni.
Yaani huo ndo sasa ndo upendo wa kweli. Tutalala wote kitanda kimoja.
Oh, eti kimoja, ulale kimoja.
Yaani ni ndo nimeolewa na familia tena ng'ombe hizi
Oh, mama tu yule kaongea, hujamjua yule mama, hujajua mtoto wa Kiluguru wewe.
12 sitoki. Yaani yule pale kwanza Bambo mnene afu mimi ndo mwembamba tunaendana.
Na sasa mimi mnene. Una taya muono, umekuja sio nimekunyea eti kijijini, umevaa kitaiti hivi kijijini, unaambia kijijini wapi?
Mishavyo. Ha, ndo sitoki, yani ndo sitoki. Ndo sitoki. Kwa sababu mali iliyotolewa kubwa.
Ushamba tu, mali kubwa mali.
Yaani mama, kwa kweli umepajuaje kwanzia hapa?
Nimeuliza, nimetokea huko Ubungo, nimetembea mpaka mwendo kasi, nikashuka mwanangu.
Ndio.
Yaani viatu yote, miguu yote muno miguu imevimba mwanangu.
Kwa hiyo yule mtoto umetoka naye nyumbani kabisa yule.
Hey.
Ha?
Yaani kule familia yako yote imemchagua mwanamke bora.
Eh. Bwana wewe. Pale nyumba gani imetokea yule mtoto?
Katoka nyumba gani?
Yule katoka kwa mzee mmoja, mzee Ndete kule. Sio yule mjomba wako.
Ah, ndi yule.
Katoa ng'ombe watatu.
Eh.
Na mjomba wako yule mdogo Samueli naye katoa wawili.
Eh, eh. Eh.
Samsoni kaongeza 50,000.
Yaani
Nimepata nauli ya kuja huku mwanangu.
mimi nilifikiri Nigeria mtoto yule yani. Eh, yani mkali, yani utafikiwa mjini yeye.
So yule nyumbani. Yule nyumbani. Yule nyumbani kuzuri.
Sasa mimi yani mama nimefanya kosa sana afu nimebadilisha dini bila kuambia nyinyi, kweli mimi nitapata balaa. Yaani yule uliokuja naye kwanza mama yule ndo staili zangu yule. Yaani yule uliokuja naye yule mama yule.
Sasa kuna yule nilimkuta anatukana tukana yule, naona yule mwanangu.
Ah. Yule ulikutana yule ndio mwenyewe tumesaidiana maisha tu.
Yule anatukana tukana yule.
Yule achana naye tu. Huyu ulikutana naye mke wangu tuliishi katika shida na tulikuwa tumehangaika tu kwa waganga. Ndio ilikuwa tukapata pata hela. Lakini uliokuja naye mama yule ndio mwenyewe.
Mungu wa mbinguni.
Yaani mama umelenga. Mimi sipendi wanene wanene.
Mwanangu sasa hivi unapenda ganga.
Yaani ulikuja naye hiyo laptop. Yaani yule mama hata wakati wa vita unakimbia naye. Yule uliokuja naye kabisa.
Hiyo nyumbani, nyumbani mwanangu.
Yaani yule wakati wa vita na bomu limelia.
Oh, nyumbani.
Yaani bomu limelia, una watoto wanakufuata. Baba mbona tuache? Naambia jamani, mimi naondoka na mama yenu, nyinyi mtazaa naye mbele mwingine. Nyinyi kama vipi mjichanganye wenyewe mnavyojua.
Lakini mwanangu, ye kutoka familia.
Sasa unanishauriji sasa mama, nifanyeje?
Mimi cha kufanya mwanangu, wewe mjue wa nyumbani.
Mimi nichanganyikiwa hapa. Maana mimi inabidi nirudi dini yangu.
Na wewe rudi dini yako.
Yaani mama unanishawishi nirudi kwenye dini yangu ya nyumbani, ile dini yetu ya zamani.
Ye.
Huyu mimi kanitega vipi mpaka nimeingia kwake? Ah, ulikuja naye mama yule.
Lakini mwanangu, miaka mingi kwa sababu hujaenda nyumbani. Babu yako amefariki. Yule mzee Bwindo naye kafariki. Mzee Babono naye kafariki. Haya.
Mama ngoja tukaangalie atakayekubali kukaa basi kama wakae tu wote.
Lakini familia hii ndio nimechagua.
Basi wakae wote tu. Wakae wote.
Una uwezo gani mwanangu?
Uwezo ninao, nguvu kama za kuwahudumia katika nini? Kwa kwangu. Uwezo ninao.
Watagombana. Ujue mafahali wawili akae kwa zizi moja kaka.
Hawezi kugombana, atalizika kila mmoja huyo. Hamna shida. Mama, kama nilikuwa natumia debe moja, itabidi niwe na madebe mawili sasa hivi.
Urudi nyumbani kwa lime.
Hamna mama, ngoja nitajua. Atakayekubali kubaki na mimi baki, ngoja wani.
Haya.
Atakuja naye mama.
Haya.
Sawa.